Mimi naitwa Warioba Kambarage, ni mkurugenzi mtendaji wa Afro Seed Company Limited. Sisi ni wazalishaji na wasambazaji wa mbegu. Tunazalisha mbegu za aina mbili, legumes hizi pamoja na hizi nyingine ambazo ni mahindi, mtama, karanga na maharage. Mbegu hizi tunazalisha katika modality mbili au katika utaratibu wa aina mbili, basic seed na certified seeds. Sisi tunazalisha certified seeds kutoka katika vituo vya utafiti ambavyo ni TARI. Tunafanya collaboration na TARI. Wao wanatafiti mbegu, then sisi tunaenda kwao tunanunua mbegu ya kizazi ambayo ndio basic seed, then sisi tunai multiply inakuwa ni certified, tunapeleka kwa wakulima. Kwa hii season tuna mbegu zote nilizozitaja. Leo hii sisi tumehudhuria katika hiki kikao hapa ambacho kimekuwa chini ya Wizara ya Kilimo kwa kupitia TARI pamoja na watu wa CIMMYT. Kikao hiki kina dhumuni kuu moja, ambalo dhumuni la kikao hiki ni kuhakikisha wakulima wadogo, mkulima wa mwisho, sisi makampuni ya kuzalisha mbegu pamoja na vituo vya utafiti tunakuwa na mashirikiano kuhakikisha taifa linapata chakula cha kutosha. So ndio maana inafika hatua sasa tumeitwa hapa tuweze kujadili mkakati ambao utapelekea mkulima aweze kuwa na mbegu, lakini sisi seed company mkulima aweze kuwa na mbegu, lakini pia anapata wapi mbegu? Hii ni value chain. Mkulima anapata mbegu kutoka kwa seed companies, na sisi seed companies tunapata hizo mbegu za kizazi kutoka serikalini chini ya mwamvuli wa TARI. Sasa kwa namna hiyo ama nyingine, utaona serikali imesaidia sisi kutukutanisha na wakulima katika huu mdahalo, katika hii workshop ambayo itapelekea mimi hususan kwa kampuni yangu tayari nimepata soko la direct la moja kwa moja ambalo mkulima ataweza kununua mbegu kutoka kwangu hapa hapa. Sasa na kama nilivyosema, na hii ni kuhakikisha nchi inakuwa na usalama wa chakula.